Ndani ya Qur'an, ndani ya Qur'an tunasoma sote, kipande kinasema millata abikum Ibrahim, tuige. Huwa sammakum almuslimina min qabl. Yani sisi tunataka kuiga tu, tukisema hatutaki kuiga tutazua. Na ndio nini maana ya sunna imetokezea hapa. Sunna maana yake unaanzisha kitu kisha watu wanafuata, wanaiga. Sasa sisi tumetakiwa kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu katuwekea misingi, katuwekea mambo, sisi tuige. Sasa huku kuiga, ndugu zangu, ikiwa hatutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndani ya Qur'ani tumeambiwa sisi tuliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yeye ndio wa kumwiga. Isingekuja aya hii ingelikuwa hatuhitaji wa kumwiga. Na huyu tulioambiwa tumwige ni mkamilifu, alkamil, tena almukammal, tena almutammim, amekuja kukamilisha yote yaliyopita nyuma. Ndio maana akasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Makarim al-akhlaq, tabia njema zilikuwa ziko kwa mitume mbalimbali, lakini kila mtume kapewa sehemu ya makarim al-akhlaq, kila mtume kapewa aina fulani ya makarim al-akhlaq, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kakusanyiwa sifa zote za mitume, kisha akaongezewa na zake maalumu, ikawa sasa yeye ndiyo nini? Uswatun hasana. Na sisi Waislamu sote tunatakiwa tumfanyie Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio uswa kwetu, lakini hatukumuona Mtume, hatuikaa na Mtume sisi. Tumehadithiwa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakufanya khiana masahaba radhiallahu anhu, lakini masahaba nao waliwahadithia matabiina, na wao wakahadithia waliokuja baada yake, na wao na wao mpaka hapa tulipo sisi. Kwa hivyo tukitaka kigezo kizuri lazima ufuate mnyororo isnad, kwa sababu Mtume ameshatangulia mbele ya haki. Ni nani anayetujulisha sisi Mtume na tabia zake zilikuwa vipi? Wanavyuoni. Ndio maana tukaambiwa katika hadithi alulama warathatul anbiya, wanavyuoni ni warithi wa mitume. Ina maana sisi tunatakiwa kwanza tuwaige wanavyuoni waliokuwa mbele yetu, kwa sababu wao ndio waliopokea kutoka kwa wanavyuoni waliochukua kwao, na wale wamepokea na wale wamepokea mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio maana ya isnad. Hapa tumepata ijaza sasa hivi kwa Said Ali al-Muhdhar. Hii ndio isnadi, kwamba unachukua kitu kwa mtu na yule mtu anakuambia nimepokea kwa mtu, na yule mtu kapokea kwa mtu. Fahamu maana ya mtu. Hii neno mtu, unafahamu maana yake nini? Sio kwamba mtu ukimuuliza mashehe zako nani, hakwambii. Ukifikia mtu unamuona hataki kuelezea mashehe zake, hata siku moja hajinasibishi na mashehe, huyo hana isnadi, hafai kufuatwa katika elimu yake. Ili mtu umfuate katika elimu yake, lazima amechukua kwa watu, na wale watu wamechukua kwa watu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ndio ilmu tunazozipokea kupitia kwenye madaris zetu na maahidi zetu kama hizi, na huzipati mpaka ushikamana nao mabwana kama hawa tuliona leo wamekuja mbele yetu, tuliowakusanyikia kwa ajili yao, na wale ambao wanakuja kila leo katika majalisi kama hizi za kheri. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumetakiwa tusome hapa. Alhabib Umar bin Hamid Jilani kasisitiza tupigeni dufu, tusomeni nashidi, tuimbeni, akasema lakini tusomeni. Sasa kwenye kusoma lazima tuwe na mashekhe na tuwe na subra katika kusoma. Ufikie pahala wewe uone raha kujinasibisha elimu yako kutoka kwa shekhe fulani, na yule shekhe naye amekupa ruksa ya kujinasibisha na yeye, na yeye anakupa isnadi zake mpaka kwa Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio elimu. Tusikae kuendeleza elimu zetu kupitia ma YouTube, hazina isnadi, kupitia maredio ni sahihi, sikiliza, pata maarifa. Elimu ni kitu kingine. Elimu ni kupiga goti na ukasoma kitabu baada ya kitabu. Mwenyezi Mungu atupe baraka za elimu, atupe baraka ya majalisi za na sisi za hii zama zetu linapigwa vita swala hili, swala la kwamba mtu kujilazimisha na mashehe maalum linapigwa vita. Kuna taswira inakuja kwamba wewe soma kwa mtu yoyote, kwa namna yoyote, kwa vyovyote vile, muhimu upate elimu. La, wanavyuoni wetu wa zamani haikuwa muhimu kupata elimu, muhimu kusoma kwa mtu mwenye elimu, sio kupata elimu. Elimu haitafuti jana. Kuna mmoja katika mabwana kule Zanzibar tunaambiwa alikuwa anapita sokoni, kuna kijana akamsimamisha, shekhe, na swala masala fulani amenitatiza. Akamwambia la taadab, sio pahala pa elimu hapa. Mpaka pahala napo unatakiwa kuchagua wapi, sio kila pahala unasoma tu. Kuna pahala mwingine si pa kusoma, lazima ukaambiwa kwa mdomo, wakati mwingine kwa kuangalia tu vile vile unasoma. Kwa hivyo vijana, tumo ndani ya mtihani mkubwa katika zama zetu, zama ambazo kila mmoja anasema. Ndio pale tukaambiwa laula isnad laqala man shaa ma shaa, kama si isnadi kila mmoja angesema litaka. Hapa tulipo kila mmoja anasema atakalo. Wewe fungua tu ma YouTube utakuta kila mmoja anaropoka atakavyoenda, na kila mmoja shekhe kuliko mwenzake, na kila mmoja anajua yeye kuliko mwenzake, na kila mmoja anajua hadithi kuliko yeye mwenzake. Hakadha ndio Uislamu sasa tulionao, Uislamu wa kushindana kama siasa, si Uislamu wa ihtiram na Uislamu wa kuheshimiana baina yetu. Yote kwa sababu hatuna mashehe waliokuwa wamechukua kwa mashehe na wao wakachukua kwa mashehe mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tunakomea hapo, nimetabaruki nadhani na nadhani kwa wakati uliokuwa nimeutumia kifaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.